MCA come 2027. So ni haji?
Poa poa, ni aje?
Niko fiti?
Karibu sana hapa Koma.
Yes.
Feel at home.
Yes, nice to meet you, bro.
Asante sana.
Yes.
Mi nimeshukuru sana and I look forward to having a good conversation with you guys.
Yes. Yes.
Yeah.
So what is your name, first of all?
My name is Sean Gitau.
Yes.
Hapa Koma najulikana na jina mingi. Jina ya kwanza najulikana kama ni Jogoo. Kwa sababu nilisimama 2022 na KANU. Also pia mimi ndio opposition leader hapa Komarock.
Yes.
Na niko na majina mingi.
Yes.
Yeah.
So, nimesikia kana kwamba unataka kuwania kiti cha MCA come 2027.
Yeah.
So are you ready and are you prepared?
Hii ya this time tuko ready.
Yes.
Unajua ile ya last time what affected us the most was the issue of zoning.
Yes.
Because you remember KANU was in Azimio. So kulikuwa na those issues of zoning. But right now ile venye tumejipanga, tuko na chama ambayo tunakuja nao and we are sure we will be on the ballot.
Yes. Utakuja na chama gani? Maybe you want to know chama gani utakuja nayo?
Kwa saa hii sitasema, but before the end of this year we will have done the launch, na tukifanya hiyo launch watu watakuwa wamejua jina hiyo chama kabisa.
Yes. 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 At what point ulifika ukaamua I want to be an MCA?
Unajua mimi nimezaliwa hapa Komarock and I've seen the challenges zenye ziko hapa Komarock, including in terms of education, healthcare, the water and the water issues, hizo zote.
Yes. Yes. Yes.
So hizo ndo zenye zimenifanya at least nijaribu kusema now I want to be an MCA in Komarock, mahali nimezaliwa, mahali najua hadi kile mavijana wanataka.
Yes.
Because right now unapata the current MCA, siwezi sema ya kwamba ati anafanya kitu, but there's a lot of things zenye zinafaa kufanywa better, and I believe through my leadership hapa at the ward level at least kuna vitu zenye zitaweza kufanyika.
Yes. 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 So do you have the capital that you need for you to campaign? Do you have the enough money for you to campaign?
Unajua saa hii nitakurudisha kwanza nyuma kidogo.
Yes.
Saa hii unajua 2024 tulikuwa tumeenda maandamano ya Gen Z and kitu moja yenye tulikuwa tunajaribu kupigania after that and up to date is that watu waache kuangalia pesa yenye mtu ako nayo, because hiyo ndio tumetuleta kwa shida yenye tuko saa hii.
Yes. Yes. Yes.
Because right now wale wasee wenye wako kwa ile side ingine ya gava walikula do, saa hii hawawezi ongea because mtu alikuja akawapatia punch 500, 200, they have now nothing to say.
Yes. Yes.
So they are now living as slaves based on the 200 shillings, 500 shillings yenye walipatiwa.
Yes.
But now what kenye nataka ni, because unajua obviously huwezi ongelesha watu waache hivyo, but what people should now look at, especially sisi mavijana and the millennials, what is the agenda of this person?
Yes. Yes.
So that sasa hata huyo mtu akiingia it's easy for you to be kumitishia accountability.
So, come 2027, if you get the chance to be elected, vitu gani utazingatia u make sure they are the topest? Yes, ukiingia kwa kiti come 2027.
So the first thing I want to look into is the issue of youth empowerment.
Yes.
Unajua vijana kama sahi what you guys are doing, this is a field ya media. If you guys mnaweza kuwa empowered, mpate state of the art cameras, mics, mpate studio yenye hadi mnaweza fanya podcast, those are such of the things vitu zenye tunaweza kusaidia vijana.
Yes.
Kijana anakuja na idea yake, we try to look for resources.
Yes.
Because unapata MCA ndio hana budget, but kenye ako nayo is something called influence. Kitu yenye si lazima akuwe pale hivyo kwa that because unajua MCA, unajua MP ako na CDF, but MCA hana funding yoyote.
Yeah.
But it's based na zile connections zenye anaweza pata from in that position.
Yes.
So you can talk to different people, unapata vijana wanakuwa empowered. Number two is in terms of education. There's the bursaries.
Yes.
Unajua MCA anapatanga bursaries from governor.
Yeah.
Saa zingine unapata kama sai Nairobi, imekaa sana kabla hata Sakaja apeane bursaries to the MCAs.
Yes.
So hakuna bursaries zinatembea huku chini.
Yeah.
But now as an MCA nikishikana na other NGOs watupate scholarships, tuweze kusupport vulnerable children, the needy children, waweze kukua, waende shule, wasome, wakigraduate, we look for what they can do, hivyo hivyo hivyo.
Yeah. Yes.
We find that now bursaries kikuja, it's a plus for us, but already we have different partners who can now come in to support vulnerable families. So hizo ndio the key things zenye nataka kuangalia sana.
Yes.
Na kitu ingine pia ni kina mama.
Yes. Yeah.
Kina mama kuna vile nataka kuwapanga waingie kwa vikundi, the table banking program, on how zenye sasa hadi tukienda sasa kuelezea about the current funds zenye ziko, the Uwezo Fund, There is youth fund, kuna women fund, women enterprise fund. Hizo zote zikikuja pamoja, if we can saidia hawa mama kuweza kupata these funding, so that now hata wakikaa chini kama ni group ya watu 10, zile biashara zao zinaweza kuinuka. Yeah. So those are some of the things nataka kuangalia.
Yes. Yes, that's a good idea. Nikuulize, currently Gen Z wanasema they want to elect their also a Gen Z, si ndio? So what message can you send to Gen Zs wale wako na votes, those who want to elect their Gen Z as well?
Yeah. So maGen Z wote wale wananisikiza vizuri sana saa hii, ni hii ni time yetu. So tukiweka mtu wetu pale hivyo, mtu mwenye tuko sure anaweza implement zile ideas zenye sisi tunataka, it is very important. Kwa sahii kuna ile slogan inaenda "Youths for youths".
Yes.
So lazima tuweze kushikana sisi kama vijana, tusapotiane, tusupport kijana yoyote. Hata huyo kijana, kaa chini, sikiza agenda yake, sikiza idea zake, so that now ndio ni kijana na pia ako na vision na ako na idea ya what he or she can do, and through that I think we'll be transforming the country.
Yes. So as we conclude, last nini election nilikuwa ukikampenia Reuben Kigame.
Yeah.
So we just want to hear from you. Is Reuben Kigame is going to be in the ballot paper come 2027, or just explain to us?
Mheshimiwa Reuben Kigame is vying for president in 2027. Mind you, he vied in 2022, but he was blocked by the courts and also, not by the courts, but by IEBC waweze kukua kwa ballot, because alikuwa amepitisha all everything alikuwa ameitisha, alikuwa amepeleka, but Chebukati alimkataza kuingia kwa ballot. So but now 2027 atakuwa kwa ballot. Tumejipanga and very soon before the end of the year pia yeye ataweza kupeana mwelekezo on that. So we will be on the ballots. Already tumeanza kutembea, we have met different kinds of people. Last month tulikuwa Dandora, in the coming weeks atakuwa hapa Kayole. Tumekuwa na yeye in different parts of the country, Bunyore, Kakamega, all these parts of the country. Very soon pia atakuwa anatembea pale Garissa, because we want to meet all these people and have an interaction with them, kwa sababu let's change from the norm, because unapata every person mwenye sasa anasimama ni wale wa kawaida. We have the likes of Ruto, Kalonzo, Gachagua, wamekuwa in politics, but now it's our chance kusema let us try another person, mtu mwenye anaweza change the perspective of this country.
So Reuben Kagame is the president come 2027. Just assume that he will be the president come 2027.
Yeah, na it's Kigame. Kagame ni wa Rwanda.
Oh, Kigame.
So but now Kigame ataweza, he will be the sixth president of this country because everything is now on our, kila kitu imejipanga in our favor and be in line of ile agenda yenye analeta, because we are talking of utu, haki, maadili.
Yes. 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 Yes.
We are talking of one of three of his agendas, kutekeleza katiba, implementing the constitution. We are talking of kujenga Mkenya, like that ordinary mwananchi waweze kuwa empowered. And also we are talking about inaitwaje, kubomoa ufisadi, so that now we can dismantle corruption.
Yeah.
We can live in a country where there is no corruption, because ni kitu inawezekana.
Yeah.
We have countries that right now as we speak, mtu yote mwenye anaiba anachukuliwa hatua. But now in this country, it's only in this country and maybe some countries, but where unapata mtu ameiba 500 million but is around.
Yes.
Msee anasema ati ako, watu wanasema wako jela, but in some pictures anasahau, akumbe ako US.
Yeah. So as we conclude, which message can you send to Kenyans and about the coming election, mainly just major on the presidency?
Yeah.
Yes.
For that, let me say one thing. Let us don't let's not vote based on emotions. Let's vote because of the agenda ya mtu mwenye analeta in terms of transforming this country. Because now when we vote based on emotions, it's now ndio tunaweka watu wenye hawafai. Mtu amekuja amesema nitafanya hii, nitafanya vile, which is impossible.
Yes.
But let's listen to the ideas and the ideologies of every aspirant, and then now we can make the right decision.
Yes.
Yeah.
Yes.
So shukran sana and thank you for your time.
Asante sana.
We are ready to support you come 2027 and we are also ready to vote for you and also to vote for Reuben Kigame.
Asante sana.
Shukran sana.
Asante sana. Thank you.
See you.